Ninyi kama mawakili wakuu wa serikali, lakini mawakili wakuu wa watu, kama agents pia, naomba mpeleke elimu kwa Watanzania kwamba jambo la kwanza, tumekuwa tuna ulimbukeni wa kutosha wa kuanza kujadili vitu bila kusoma. Nyaraka hii iliyorudufiwa leo ni kwa ajili ya kupeleka kwa Watanzania ili wapate muda wa kusoma. Watu wengi wamekuwa ni kama wakidaka leli kwa mbele. Naomba nitumie nafasi hii kuwashauri wakasome dira hii, waelewe inamaanisha nini, malengo yake na tunaelekea wapi. Kama ambavyo wamekwisha sema wakuu na Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi waandamizi kwamba hii ni nyaraka muhimu mno, kwamba Waswahili wanasema haujapotea kama hujui unakoelekea, na Waingereza wanasema the secret of success is consistency to the purpose. Kitabu hiki is the purpose. Kitabu hiki ni roadmap. Kitabu hiki ni ramani. Kitabu hiki ni njia. Kitabu hiki ni objectives. Kitabu hiki ni goal. Kwa pamoja ukivichanganya unaweza kufika unakokwenda kwa kuwa tayari una ramani ya unakoelekea. Nawashukuru sana.
Sawa, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mara siku hizi imekuwa watu wengi wanajikita sana kwenye mitandao ya kijamii kuliko haya mambo ya kusoma ya kuhusu nchi, serikali, vitu kama hivyo. Hao pia unawaelekeza vipi ama unawapa wito gani? Maana tumejikita sana kwenye kulaumu na vitu vingine kwenye mitandao ya kijamii kuliko kufata vile vitu vya msingi kama hivi.
Tatizo hilo unaweza ukadhani linamhusu mtu ambaye hajapata elimu, lakini la hasha, tatizo hilo linawahusu watu mbalimbali wakiwemo waliowahi kupata elimu. MTINDO wa kukurupukia vitu katika mitandao na kusoma, tuna staili mbili za usomaji, either kwa skimming or by scanning. Kusoma kwa haraka haraka na kuchukua tu vichwa vya habari. Sasa bado narudia kwamba kitabu hiki ambacho leo kipo kwenye nakala ngumu bado kimewekwa katika mfumo wa soft copy ya nakala tete, na kwa mantiki hiyo watu wanaweza kupakua katika tovuti ya wizara wakakisoma, lakini muhimu kusoma kwa undani ili uweze kutoka na instrument ya kuweza kusaidia kujibu hoja nje. Hii ni pamoja, nimeona tatizo hilo lipo hata kwa wenzetu wengi kuhusu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengi tumekuwa na uwezo mkubwa wa kuzungumza bila kuijua nyaraka ya katiba. Ukiuliza ni jambo gani unalolihitaji ndani ya katiba liweze kuwa unavyolitaka kuwa, hana majibu. Kwa hiyo ningeomba sana jambo hili ambalo leo linalionyesha hapa, dira ya taifa ya mwaka 2025-50, twende tukaisome. Tukisoma ni muda mwafaka sasa wa ninyi waandishi wa habari kuhoji makundi mbalimbali. Jambo la kwanza liwe, umewahi kusoma dira ya taifa? Akisema ndio au hapana, nyinyi mtusaidie sisi namna tunaweza kuwafikia kila Mtanzania kuwa na nakala anayeweza kusoma, aielewe dira ya taifa lake, aelewe njia ya taifa letu, aelewe mipango ya maendeleo tunayokusudia kuifanya inatoka wapi. Inatoka kwenye dira ya maendeleo 25-50.
Asante.